Mambo vipi? It's another day, another blessing. Na leo sisi hapa timu ya The Package tuko vizuri kabisa kukufikishia zile package zote zilizokamilika hapo ulipo. Cha kufanya wewe subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube hapo na ulike, lakini pia usisahau kutufuatilia katika Instagram account yetu as Lokoma TV. Bwana, mambo vipi kwanza? Mko poa?
Yeah, that's right. Hii ni session ya pili, right?
Yeah, this is the second session. Huwa tuna session mbili ambapo ya kwanza inakuaga ni yale ma trending stories zinakuaga nyingi, alafu kuna hii hapa exclusive interview.
Yeah.
Na leo mimi hapa Teddy Nana pamoja na Loi, bila kumsahau Twichi. Aha, tuko vizuri kabisa katika ile session yetu ya pili na tuko na exclusive interview na msanii mmoja anafanya vizuri sana sasa hivi. Mambo?
Popo.
Unajulikana kama nani?
Najulikana kama Papati, lakini jina langu halisi ni Arafat.
Arafat.
Yeah.
Arafat.
Okay.
Okay, that's right. Hii ni Rokoma Radio Online pamoja na Lokoma TV. Papati ni mtoto kabisa wa Akili the Brain.
Yes.
Akili the Brain wote tunamfahamu, miongoni mwa malegendary ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye industry na mpaka hivi sasa. Na kwa mfano wimbo kama Regina, wimbo gani mwingine tena maarufu?
Ndio. Bongo Bangla, Bongo Bangla 1, 2, Rania.
Bongo Bangla, zote.
Yeah.
Yes. Na ukisikiliza nyimbo zote hizi zilikuwa zina melody kidogo kama ya Kihindi. Kwa sisi ambao tumekuwa tunasikiliza mziki wa Bongo Flava.
Yeah.
And this time baba tena nani mtoto kafata nyayo za baba.
Mtoto.
Hongera sana.
Asante sana. Nashukuru.
Kitu cha kwanza kutoka kwa Papati ni rahisi kiasi hicho kufanya kazi na baba, kati baba ni msanii na mtoto pia ni msanii?
Of course, kuna ugumu pia unatokezea. Of course, kuna ugumu unatokezea for sure, but naweza nikasema na kama nakuwa na advantage kubwa zaidi kwamba like kujifunza mambo mengi basically kutokana na experience yake.
Mike. Okay.
Unajua mzee anafanya muziki toka 86.
Okay.
So nadhani experience nilipata nzuri zaidi kwenye band, kwa sababu alinichukua kwenye band kabla kunitambulisha kwenye Bongo Flava kuanzia 2013.
Okay.
So Bongo Flava nimeingia rasmi 2019.
Oh, that's right.
Yeah.
That's really nice.
So wewe hapo Papati unafanya mziki huu wa Bongo Flava au umejiunga kwenye mziki kwa sababu baba alikuwa mwanamziki na amekufundisha, au ulikuwa unajihisi kwamba hiki kitu nakipenda before?
Very interesting.
Of course, kwanza nilikuwa nahisi kama hii kitu nakipenda toka before, natoka niko dogo in a very young age, na huwa nilianza kufuatilia Bongo Flava toka Regina ilivyotoka. So ndo nikaanza kufuatilia muziki wa Bongo Flava pia na mimi kipindi hicho. Lakini passion nilikuwa nayo, na of course tu kwenye familia ya muziki unajua.
Yeah. Kwa maana ya baba ni msanii, mama pia ni msanii.
Yeah, so mama msanii, but upande wa baba, familia ya baba walikuwa wasanii kama bibi yetu, babu walikuwa wasanii, yes.
Okay. Oh. Oh. Asili yenu ni wapi?
Asili yetu ni basically ni Wazanzibari tuseme.
Okay.
Because baba amezaliwa Zanzibar, mimi nimezaliwa Dar, lakini ndo origin yetu ni ya Zanzibar.
Oh.
Yes.
So wote baba na mama.
Yeah.
Oh. Kwa kumbe Akili the Brain ni Mzanzibari ambaye alilowea Tanzania.
Yes.
Na hii ni kwa sababu ya kibiashara tu.
Yes.
Oh, that's really nice.
Yeah.
Okay.
Okay, tukimtoa baba, ni mtu gani, msanii gani ambaye alikuwa anakuinfluence sana kipindi hiko?
Kipindi hicho unajua wapo wengi. Of course, inspiration yangu wa kwanza of course ni baba yangu Akili the Brain. Yeye ndo aliniinspire sana kufanya muziki. Na of course walikuwa wasanii pia wengine, kwa sababu ilikuwa genre tofauti. Unajua mimi ni napenda sana kusikiliza muziki tofauti tofauti.
Okay.
Okay.
Ni sio kama muziki mmoja tunashikilia yeah.
So kwenye Bongo Flava, like kipindi hiko kulikuwa kuna wasanii wengi, I'm sure kina Banana Zorro na kipindi hiko walikuwa wanasikika.
Yes. Ndio. Of course. Yes. Ndio.
Ndo ilikuwa ndo nani yao hiyo?
Wewe ni msanii gani ambaye wewe ulikuwa kwenye Bongo Flava sasa kwamba dai, I wish someday nije kuwa kama huyu?
Of course, nilikuwa napenda sana Chidi Benz.
Oh.
Yeah, rap yake so nilikuwa napenda sana kipindi hicho. Na of course mpaka sasa hivi unajua ni legend, ni one of the legends wa Bongo Flava kwenye industry yetu.
Okay.
So yes, mmoja alikuwa Chidi Benz, naweza kusema Mr.
Okay.
Blue, Mr. Nice.
Oh.
So these are the artists who I grew up listening to basically.
Nice one. That's really good. Okay, turudi kwenye band Mko na band, right?
Yes.
Ambao mnafanya kila juma ngapi?
Usually nafanya kila weekend, nafanya Ijumaa na Jumamosi mostly. Yeah.
Na kwenye aina ya mziki ambao mnafanya ni hiyo Arabic ama ni Indian songs ama inakuwaje?
So basically tunafanya 80% tunaimbaga cover za Bollywood, nyimbo za Kihindi mostly, kwa sababu kutokana na audience unayopata ni wengi, ni 80% ni Indians, but also Arabic tunes tunapiga, na of course kuna nyimbo za taarabu pia tunapiga, kwa sababu tunapata different cultures.
Indians.
So sisi usually tunafanyaga in a mix variety, ndio tunaitaga fusion. Event yetu inaitwaga sometimes Swahili Indian, Indian Swahili basically.
Ambayo yenyewe inakuwaje?
Oh.
Sijai kuhudhuria.
So basically tunafanyaga fusion. Kuna sometimes tunaimbaga nyimbo za Kihindi but tunaifanya fusion kwa iwe tunaimba Kiswahili na Kihindi, tunaimix in one song basically.
Okay. Okay.
So inategemea kama tunaimba nyimbo fulani tukaja kuchanganya na melody ya Kiswahili, nyimbo ya Kiswahili ambayo ishaimbwa na kwa cover.
Okay. Na tungependa kusikia labda.
Yeah. Itakuwa vizuri zaidi tukisikia hiyo Indian Swahili, Swahili Indian.
Yeah. So Indian.
Yeah, so basically hizo nyimbo, sijui nyimbo gani sasa niwaimbie hapo.
Unayoipenda wewe.
Kuna yeah.
Au tufanye mtihani wa mrahisi, au sio?
Yeah.
Tuna mtoto wa kike pale, muimbie pale.
Mtoto kike nimwimbie. Okay. Nitaimba nyimbo moja ya Bollywood ambao nafahamu kwa sasa hivi tunakuja kwa fast ya Kihindi.
Okay. Ya Kihindi hiyo.
Yeah.
Ah, sawa. Ah, mambo ya namaste, namaste. Eh?
मुझको गलत ना समझना, मैं नहीं बादल आवारा, दिल की दीवारों पे मैंने नाम लिखा है तुम्हारा, ओ तेरे प्यार पे कुर्बान मेरा दिल मेरी जान, तुझे लग जाए मेरी नजर।
Hiyo nani, Shere Khan? Ah?
Yeah, Shah Rukh Khan.
Shere Khan.
Ndio ina maana gani sasa hiyo nyimbo?
So basically ina maana kama mimi, usinione mwongo kwanza, usione mimi nakudanganya, mapenzi yangu ni ya kweli.
Okay.
Okay.
Yeah.
Ah, that's
Sawa.
Yeah.
So
nice. Hiyo ni poa sana.
unaimba sana hizo lugha za Kihindi na nini nini as Swahili Indian, right?
Yes.
Sasa hujapata tabu kufanya hii nyimbo yako ambayo leo unakuja kuitambulisha hapa before, kwa sababu umeimba Kiswahili kingi mule, unajua?
Of course sijapata tabu. Unajua tumezaliwa hapo hapo Tanzania, tumekuwa hapo hapo na so of course sijapata tabu kwa sababu hata unavyoongea mimi Kiswahili changu ni tofauti na Wahindi wengine ukienda kuangalia.
Kwa nini? Okay.
Unajua sisi tumekulia mtaani sana Ilala pale.
Ah, ni Ilala ndio maana mnapenda sana Chidi Benz.
Au ndio maana umesema unapenda sana Chidi Benz.
Yes.
Yes.
Okay, sasa speaking of Chidi Benz, na wewe unampenda sana Chidi Benz na amekuinspire umesema.
Yes.
Ulishawahi kufikiria kufanya kitu fulani kama ambavyo wasanii wengine wanajitahidi kumrudisha Chidi Benz kwenye game? Tukimwona Diamond Platnumz, yeye anajitahidi kwamba anamweka kwamba jamani mkumbukeni huyu bado yupo. So wewe ushawahi kufikiria kwamba hivi huyu bro nilikuwa nampenda sana, hii nifanye naye kitu au nijaribu kumuinua in one way or another?
Of course mimi nitashukuru sana kwanza, itakuwa kama dream come true for me kufanya collab naye. Because unajua mtu ambaye umekuwa kumsikiliza toka mdogo, unamsikiliza nyimbo zake, na sio kama ni yeye tu peke yake, wapo wengine pia of course kama kina Dully Sykes, yeah,
Umesema hadi Mr. Blue.
Dully.
Mr. Blue,
Hivi Dully naye alikuwa ametokea Ilala?
ndo pande hizo hizo tumetokea wote.
Oh.
So even Dully, unajua Dully ndo nadhani niko in contact naye vizuri zaidi.
Okay.
Yeah, so nadhani namshukuru sana Mr. Kill the Brain kuni connect naye, na of course kuna nyimbo soon tutafanya pamoja. Kashani promise, yes.
Na Dully. Okay.
Ah, nice one.
Yes.
Sasa huyo na Dully, turudi pale Chidi Benz, umefikiria in one way or another kumrudisha tena?
Yeah. Yes, of course. So mimi kumrudisha kwa sababu yupo pale pale kwenye game.
Yupo yeah. Au kufanya naye kazi?
Yes, labda mimi ndo yes, kufanya naye kazi ndo tashukuru sana. Of course itakuwa dream yangu come true. One of my
Ushawahi kuonesha yani effort sasa kwamba jamani, yani kuongea naye, kumtafuta?
Kusema kweli nadhani, yeah, naweza kusema sijaweka effort kubwa kama ninavyotakiwa kuweka pale, but for sure one day nitafanya naye kazi. Ipo siku, yeah.
Nice one. They're very nice. Okay. Let's talk about production, audio production. Miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye uzalishaji wa his beats instrumental ni mzee wako, si ndio?
Yes.
Mna studio production.
Ndio.
And thanks God, nimeambiwa Indians ndo wako vizuri sana kwenye sound. Eh?
We are good, yeah.
Yes. Ni nani anafanya kuproduce nyimbo zako kwenye upande wa audio?
Okay, so audio production, kuna beat makers sasa hivi naweza nikasema kuna audio production. Unajua audio production ni kama hivi vocals tunavyo record.
Okay. Okay.
This is audio production because una record sauti yako.
Yeah.
So ile inakuja kutokana na kutoka mixing na mastering basically. When you're recording an audio, una balance vipi sauti yako ikae kwenye timeline wanavyosema kwenye production.
Okay.
Mostly nyimbo zangu mixing and mastering anafanyaga mzee. Yeah.
Oh, ndo maana sasa nimeanza kugundua.
Yes. Yes.
Kwa sasa hivi ukiangalia, kwa sababu ni upcoming na mimi huwa napenda kushare knowledge na watu kila siku.
Ndio.
Ukiangalia kwenye upande wa uzalishaji wa muziki, so watu wengi wameweka sana biashara yao, pesa yao kwenye video, lakini ukisikiliza audio, it's a poor production audio.
Ndio. Kabisa.
Sijui kama au mimi mjai kusikia kitu kama hiko.
Unapenda kushare knowledge na sisi ndo tunapata knowledge yako.
You understand?
Yes.
Lakini ukienda kwenye upande wa audio, yani ni kawaida, lakini video watu wamefanya vizuri sana.
Kabisa.
Sijui kwako wewe, kwa mtazamo wako, kwa jinsi ambavyo nimeizungumza, ni kweli ama ni kwa sababu ni mtu ambaye mzee wako ni mtu wa uzalishaji wa production, yuko vizuri.
Unajua uko 100% right. I mean, unajua audio ikiwa nzuri, mtu hata anayesikiliza anaenjoy pia ule muziki. So unaweza kukuta nyimbo video imekuwa kali kama unavyosema, video kali sana, but production ya audio ni haijamridhisha yule msikilizaji. Unajua hiyo kitu nadhani mashabiki wengi hawafahamu. Unajua watu wanasikiliza, unajua muziki unapigwa tu. Ndio maana kwenye show tukiwa tunafanya show sisi tunaimba live. So
Ni live band.
yeah, ni live band.
Okay.
So we sing live. So tunavyoimba live sisi of course tunataka kitu wale watu audience inatusikiliza wanapata clarity tunachoimba, tunachokiimba, yani neno by word by word tunasema.
Okay.
Na sometimes unaweza kupata sound, umeenda kwenye show unakuta sound ni mbovu sana.
Okay.
Ishakutokezea hata sisi, but kutokana na experience ya babangu, he knows how to handle that. Unajua kuna watu wengine ndio maana wanaitwa sound engineer. Unajua babangu ni by profession sound engineer.
Oh.
Yeah, ndio maana kwenye studio production yeye kwenye audio huwezi kumpiga chenga.
Oh.
Yaani huwezi kumfanya sijui hivi hivi umpoteze, hapana.
Yeah. Safi sana.
Ana knowledge nzima ya sound production.
Oh, alisomea wapi hiyo mzee?
Hiyo mzee sasa ameenda India basically kujifunza zaidi.
Ah. Okay.
Yeah, alienda India alijifunza zaidi.
Yes. Ah, ndo maana mimi nikisemaga Wahindi ni noma kwenye production, kwenye sound si mchezo. Kama ndio hivyo kwamba ni mtu yuko vizuri. Tuchi, ulikuwa na kitu nataka kumnania hapa, tumalizie, muda wetu unaisha.
Unajua mtu kama Zuchu ni msanii ambaye anahangaika sana kwenye game hii, ingawa ana mafanikio mazuri, ngoma zake akitoa zinaenda, lakini mashabiki wanakuwa wanaleta yale maneno, unajua wewe umekuwa hapo juu kwa sababu mtoto alijakopa, yani wewe umetokea kwenye muziki, yani kwenye familia ya muziki, najua na vitu kama hivyo. Tena ukiangalia ndugu yake hapa, yani hao wote wanatoka kisiwani kule, sijui ushaelewa.
Watu wa kuvuta sauti mpaka mwisho.
Zanzibar.
Brother, kwenye muziki wako unapata hiyo challenge ya mashabiki kukuambia kwamba wewe unajua babako producer ndio maana uhangaiki sana kwenye muziki, hata vitu unapata kirahisi rahisi. Unapata hiyo challenge labda?
Of course unajua challenges zipo. Unajua sometimes mimi watu wananiambia, wengine wananiambia in a good way, wengine wananiambia in a bad way. So good way naweza nikasema mtu anaweza kaniambia akani support. Naweza akani support. Lakini unajua maneno kama haya mimi kama nachukulia kama zawadi kwa mimi. Basically inanimotivate zaidi. Inanifanya kwa, yeah, of course.
Kwa prove love.
So mimi mtu akinipa negativity yao, mimi nataka ni turn into positive.
Kwa wewe unavyoona msanii kama Zuchu,
Ndio.
Familia na kutokea kwenye familia ya muziki imembeba fulani au anaweza ni muziki?
She's talented. Talent yake ipo pale. So she's a very good artist.
Unaweza kwa prove vipi kwa tuprovia sisi kwamba Zuchu she is talented na sio familia?
Msikilizeni live, akiimba live. Nadhani she's one of the artists tunaye.
Wewe ulishawahi kubahatika kumsikia akiimba live?
Hapana, sijawahi kusikia live, but kumuona live hivi, like kumsikiliza on TV while singing live in a band.
Live, yeah.
Yeah.
Unajua mtu tunajua kabisa kama hii ni playback, hii anaimba live. So she's a very good artist.
Wewe hapo vipi uwezo wako? Unahisi kutoka kwenye familia ambayo Faza anajua muziki nini, umekulia huko kama unavyosema bibi nani nani, inakupa urahisi huo wewe kuonekana au kukaa kwenye level hiyo, au kutokana na jitihada zako na kweli kipaji unacho?
Of course jitihada muhimu. Unajua mtu hata kama kina Messi ukienda kuangalia, wale ni born talent, au sio? Mtu kazaliwa tu, yani Mungu kamwambia wewe nenda kacheze mpira.
Anajua.
Ushaona ni hivyo. Lakini ka work hard for it, au sio?
Yes.
Ame work hard, anaenda kutrain kila siku, anaenda mazoezini kila siku kufanya mazoezi. So it's the same thing for an artist. Hata mtu umezaliwa na talent, lazima uweke kazi kwenye.
Okay. That's
So kama umezaliwa talented ndio hivyo tayari.
Basi sawa, kwa kumalizia, huenda usingekuwa msanii, ungekuwa unafanya kitu gani kikubwa? Labda ndio kipaji chako kingine, labda ambacho hatukijui, au labda ni kazi yako by professional, as anavyosema Teddy pale.
Au kazi yako by professional.
Nadhani ningeingia tu kwenye biashara, ningefanya tu biashara kwa sababu na interest kwenye lights hizi. So yeah. So it's like my side business naweza kusema.
Okay.
Yeah.
Ah, unauza kabisa lights.
Yeah, ipo duka ya brother. So tupo pamoja but sipo naye kivile kwa sababu I'm not, yeah, nishajikita huku.
Ushajikita huko.
So yeah.
Unahisi utakuja kuiendeleza ile legacy ya Faza, Kill the Brain mwenyewe?
Of course, na nia na goal yangu ni hiyo, of course kuendeleza legacy yake na kufika mbali zaidi kuliko tayari.
no.
Okay.
That's right.
Sasa
Sasa let us, kwa kumalizia kabisa, let us talk about Homa. Umeitoa nyimbo yako inaitwa Homa.
Yes.
Yes.
Homa ni nyimbo inaonekana kama umetendwa, umeimba vizuri sana.
Asante.
Na nyimbo kama umetendwa unalalamika sana, si ndio?
Ndio.
Umetendwa kweli?
Lazima kuwa mkweli tu, ni mtoto wa kike alikuuliza swali.
Of course, unajua kila binadamu lazima apitie katika heartbreak tuseme. So of course nilipitiwa, kuna muda nilipitiwa.
Ndio ikakuinspire kufanya hiyo nyimbo.
Of course it's one of the songs naweza kusema ni moja ya nyimbo. Kuna wimbo ambao nimefanya, ni fully basically ni ya India ambayo nimeongelea uhalisia wangu wa
Okay.
Mapenzi.
mapenzi
Lakini huu umetuonyesha kidogo, lakini unakuhusu.
kidogo, exactly, inanihusu of course kidogo tu, lakini kuna reality,
No, that's right.
Yaani ulimfumania.
kuna true story.
In real life ulimfumania msichana wako kama kwenye Homa.
Siwezi kusema hapana, sio kumfumania, but kuna vitu nilipitia, so sitopenda kuongelea sana kwa sababu kutokana na respect ya mwanamke mwenyewe. So yeah.
Okay.
Na omba niongee hivi vitu na kwa nini aina ya wateja wenu wote ni ambao ni it's like what ni Indian people ama Arabic tu kwenye mziki wake, kwenye hiyo,
Wateja wa nini? Unamaanisha?
Kwenye
Live band.
kwenye band?
band, yes.
Yes.
It means zile shows wanazofanya.
Yeah.
Yes.
Aha, maana wateja wake mwenyewe mteja wake unajua nasikiza sana ngoma zake.
Yeah. Ah, kwa nini kwenye hizo band unazo?
Okay, so unajua kuna sisi tunavyofanyaga kwa sababu ni basically sisi ambazo shows tunazofanya tunavyoimbaga, like ambao wewe unaweza kaja na familia yako, yani ukaja mtu akaja na babake na mamake akaenjoy. Sasa wazee wanapenda sana nyimbo za zamani. So basically kuna nyimbo ambazo tunazoimbaga ambao wazee wanazifahamu.
Oh.
So of course nyimbo za sasa hivi wazee hawasikilizi.
Okay.
So ni mostly sisi shows zetu ni very decent. They're calm, decent shows tunazofanya. Of course muda wa kuchangamsha tunachangamsha. Ukipita kuwaweka watu kwenye flow tunaweka.
That's right.
Yeah, but hatuwezi kusema ni fully Indian. Ndio maana nasema sio ni fully Indian, Indian Swahili.
Indian.
So basically tuna nyimbo za Bollywood naimbaga na za Bongo Flava za kwetu pia.
Okay.
Huwa za covers zingine naimbaga pia za Bongo Flava. So it's a mix of variety. Kuna wazungu pia wanakuja kwenye show zetu.
Okay.
So yeah.
Oh, nice one.
Okay, so nyimbo yako ni nzuri sana jamani, msiache kuangalia nyimbo ya Arafat. Jamani ni nzuri sana. Homa, homa kweli, homa watu zimewapanda mpaka wanatoka vidonda usiku. Okay, Arafat, waambie mashabiki zako nyimbo ya Homa unaweza kuipata vipi?
Yeah.
Jitambulishe hivyo.
Alright. First of all nataka niwashukuru wote hapo Lokoma Radio for
Yeah.
Anytime bro.
this interview.
Yeah.
And Cha pili naweza kusema kwa my fans, waendelee kusubscribe YouTube channel yangu inaitwa Arafat Papati. Nyimbo yangu inaitwa Homa and this one is for the heartbreakers.
Oh yeah.
Na nyimbo inapatikana kwenye digital platform zote, Spotify, iTunes, Apple Music, Audiomack, Boomplay and many more.
Nice one.
Yes.
Ipi sasa imeanza kutengeneza hela kwenye hizo platform zote?
Of course, Spotify is doing good.
Wow.
Audiomack hapo kusema kweli sijakadiria bado, sijaangalia vizuri, but nadhani team inashughulikia.
Imefika dola ngapi hapo? Inashughulikia.
Yeah.
Oh, kuna watu wanasimamia digital platforms.
Yes, kuna mtu ambaye anasimamia digital platform na anaongozwa na mtu. Yes, that's right.
Oh, okay. Sawa. Kwa hiyo unajua maokoto ya kutosha. But anyways, thank you for your time.
Thank you so much.
And we are here to support new kama upcoming artists ambao at least ana mwanga, sio ile underground sana.
Nashukuru.
At least kuna mwanga kwamba kesho na kesho kutwa huyu mtu anaweza kuja kuwa mkubwa.
Okay.
Inshallah.
Alright, hongera sana na karibu tena Lokoma Radio.
Asanteni sana.
That's right. Tukumbushie kuhusiana na tamthilia ya Wimbi.
Aha, naendelea kuwakumbusha kuhusiana na tamthilia ya Wimbi inayoruka kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku on Maisha Magic Bongo ndani ya DSTV. Lakini marudio ni kila siku za wiki Jumatatu mpaka Ijumaa jioni ya saa 10. Lakini marudio mengine kabisa ni Jumapili saa 5 kamili usiku unaanza kupata marudio yote. Hii hapa ni second session, I mean second session ya The Package.
Tulia, tulia. Relax.
Kunywa maji.
Okay. Lakini Tuche umeniambia tukitoka hapa unaenda kunitoa out rafiki yako kwa sababu naongea sana afu leo mimi ndio nimefungua show and I have to close it.
Mbona kama watu unalazimisha hivi?
Jamani ulisema. Okay, hii hapa ni second session ya The Package na sisi hapa ndo tumemaliza hivi tukiwa na Arafat Papati. Till next time tutakuwa tena hapa.
Yao yao.
Ulikuwa na mimi Teddy Nana Loy pamoja na Twitchy.
Yeah.
Kisingo boy hapa leo naenda kama kisingo leo.
Yeah.
That's right.
Kisingo alikuwa behind the camera. Bye bye.